Oh yes, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Digital Plus TV, it is another day, it is another morning. Tunakutana hapa hapa ndani ya Digital Plus TV. Basi nikukumbushe tu wewe kama bado huja subscribe, basi fanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele kuhakikisha kabisa kwamba kila habari ama taarifa ambayo tunaweka kuhusiana na mambo ya mchezo ama mambo ya mpira, mambo ya burudani, trending za wasanii na kila kitu unakipata moja kwa moja na taarifa mbalimbali ambazo zinatokea unazipata moja kwa moja hapa Digital Plus TV. Fanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele kusudi kila habari ama taarifa ambayo tunaipata inakufikia kwa wakati na muda mwafaka kabisa. Asante. E bana, unajua nini? Bifu la Diamond Platnumz pamoja na Alikiba naona kama vile ndio linafika ukingoni. Tukumbuke kuwa bifu hili limedumu takriban miaka mingi sana tangu hawa wasanii wameanza game na tangu kipindi kile wamekuwa wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania. Unapozungumza Team Kiba na Team Mondi, wapo wadau hapa wataanza kusema mimi ni Team Kiba, mimi ni Team Mondi. Lakini basi sisi kama Digital Plus TV sisi hatuna team popote pale, tuna team Kiba, Team Mondi. Basi hebu mje hapa miaone. Basi bifu hili ni kama vile limefika mwisho ama limefika tamati. Bifu la Diamond Platnumz na bifu la Alikiba limekuwa ni bifu ambalo limedumu takriban miaka ama muda mrefu zaidi sana. Bifu hili limekuwa, lakini kila mmoja amekuwa akikanusha kwamba hana bifu na mwenzie, lakini kila mmoja ama watu walikuwa wakisema kwamba Diamond yupo, Diamond ana bifu na Alikiba na Alikiba ana bifu na Diamond. Lakini kwa siku ya leo na kumeibuka maneno mengine ambayo ametoka kwa msanii wa muziki, namzungumzia King Alikiba ambaye anatamba na ngoma yake ya Ndombolo hivi sasa, ambaye anafanya vizuri katika industry ya muziki hapa Tanzania. Lakini pia Diamond Platnumz ambaye naye yuko vizuri ama yeye anajiita number 1 hapa Tanzania. Sasa wewe Team Kiba ama Team Mondi, hebu niambie nani mkali hapa ama nani msanii wa kwanza Tanzania, ama wewe Konde Gang na wale wengine wote. Leo Alikiba ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, ama alipokuwa akihojiwa amesema kwamba namnukuu hapa akisema, siko tayari kuendeleza beef na mtu yeyote kama hiyo beef sio ya biashara. Kwa mfano, kuanzisha chuki na mtu huwa inaharibu mambo mengi kama uhusiano. Huwa sifuatilii chuki na siwezi bishana na wasanii wenzangu kwa maana hainisaidii kuunda mziki wangu, huwa nasaidia kila mtu awe ananisaidia pia au la. Kile nataka ni kuwa na ukaribu na mashabiki wangu na kuunda mziki mzuri. Alikiba. Kwa maneno haya ama kwa nukuu hii inaonyesha kabisa kwamba bifu la Diamond pamoja na Alikiba limefikia mwisho. Sasa je, tutegemee vipi? Tutegemee collab kutoka kwa wasanii hawa wawili? Tutegemee collab la kumuona Alikiba pamoja na Diamond kwenye mziki mmoja ama kwenye ngoma moja hivi karibuni. Hatujajua pengine ni maneno haya ama maneno haya kutoka kwa Alikiba kinaashiria nini? Pengine ni collab ya muziki ambayo inakuja hivi karibuni. Wapi Team Kiba, Team Mondi? Tusubirie pengine ama kuna ngoma kama unavyojua wasanii wetu wa Tanzania. Lakini Alikiba amekuwa sio mtu sana wa kupenda kiki katika mambo yake. Amekuwa akifanya ngoma, akitoa ngoma ambazo bila kiki yoyote na zinafanya vizuri kwenye industry ya muziki. Pengine kama wawili hawa wamekaa wakamaliza tofauti zao, ndio maana huyo ameandika na wamefanya hivi, itakuwa jambo la maana katika muziki ama kuendeleza kukuza muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania. E bana, hii ni sauti ya Official Constantine kwenye Instagram inapatikana hivyo, kwenye IG inapatikana Official Constantine, lakini pia kule Twitter inapatikana hivyo hivyo Official Constantine, Facebook inapatikana Constantine James, lakini pia unaweza kutupata sisi kama Digital Plus TV kwenye mitandao mbalimbali, Instagram, IG tunapatikana kwa jina hilo hilo Digital Plus TV, la pia Facebook tunapatikana Digital Plus TV, lakini pia Twitter tunapatikana hivyo hivyo Digital Plus TV. Basi asante.